Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, na wenyeji Dodoma Jiji kukubali kichapo cha bao 1-0. Tupo na Mzee Kamwe, shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Mzee Kamwe, kwanza hongera kwa ushindi.
Bwana, nashukuru sana.
Mechi umeitazamaje na maoni yako ni yapi?
Jambo la kwanza nashukuru safari yako haijawa ya bure. Tumekuja tumepata pointi, jambo la kushukuru. Mechi ilikuwa ni ngumu. Sasa hivi naambiwa kila mtu ashinde mechi yake bila kujali ni magoli mangapi. Hali ya baba wa taifa imekuwa ni mbaya. Hapa tuliposhinda panatosha kabisa. Tumshukuru Mungu, tuendelee kusubiri matokeo wenzetu.
Unadhani kitu gani hasa ambacho kimewakwamisha kupata mabao mengi kama ambavyo mashabiki wengi wa Simba walitarajia?
Sasa hivi timu imekuwa na tension. Wachezaji wana tension, kila mtu ana tension. Kwa maana hiyo sasa imefikia wakati tuyaache matokeo yaliyokuwepo yawe hivyo. Sasa hivi hakuna tena kumlaumu mtu. Sasa hivi tunashindwa kupata magoli kwa sababu ya tension. Tension imekuwa ni kubwa sana. Yeah.
Sawa. Na mbio za kuwania nafasi ya pili sasa, kwa sababu kwa sasa mna pointi 60 sambamba na Azam FC. Kwa upande wako labda unaweza kuzungumziaje hili?
Bila kupepesa macho, bado nafasi ya tatu ya pili ni ngumu. Tunachosubiri, ndio maana nasema tuendelee kushinda mechi zetu, tuangalie matokeo ya wenzetu atakavyokuwa, ndio kitu kilichobaki kwa sasa hivi, hakuna kingine. Sababu tutakapoendelea kushinda na wao wakiendelea kushinda haitakuwa na faida. Ni sisi tuendelee kushinda, wao wapate wakose mechi moja hata wa draw, ndipo tunaweza kuongelea masuala ya nafasi ya pili. Lakini kwa sasa hivi tupiganie kushinda mechi zilizopo.
Sawa, pamoja na hivyo maoni yamekuwa mseto kuhusiana na kocha Juma Mgunda kwa performance ambayo imeendelea kuonyeshwa chini ya kocha Juma Mgunda. Wewe una maoni gani mzee wangu?
Mimi sijamkataa Juma Mgunda wala simchukii Juma Mgunda. Nampenda kwa jitihada zake na kubali kwa jitihada zake. Lakini bado tunahitaji kocha kutufikisha nchi ya ahadi.
Bado mnahitaji kocha.
Bado tunahitaji kocha kutufikisha nchi ya ahadi.
Wanasimba wengine wanasema apewe timu. Wanasimba wengi wanasema apewe timu.
Unajua Simba tuna tabia ushabiki. Tunajaribu tunakuwa na ule ushabiki wa kuongea, lakini hatutaki kufanya tathmini. Bado hatujapata kocha sahihi wa kufikisha Simba nchi ya ahadi. Bado.
Kwa maana hiyo unaona kwamba hata kama akiachiwa Juma Mgunda akasajiliwa wachezaji wake bado Simba itakuwa haijafika
Itakuwa Juma Mgunda tunamhitaji Simba akawe second coach, kocha msaidizi, lakini sio kocha mkuu.
kocha msaidizi.
Kwa kocha mkuu mimi nasema bado. Sababu angalia tu, tunapata goli, tunacheza mfumo ule ule, hatuja kubadilisha mfumo. Lazima tuangalie mbele.
Lazima muangalie.
Lazima tuangalie mbele.
Sawa, pamoja na hivyo watani zako Yanga wameibuka mabingwa wa msimu huu na leo hii wapo Arusha kwa ajili ya mechi yao ya nusu fainali. Wewe kama baba mzazi wa msemaji wa Yanga Ali Kamwe, labda una maoni gani?
Mimi siwezi kuwa na maoni na Yanga, bali nawapongeza kwa kuwa mabingwa, sababu asiyekubali kushindwa sio mshindani. Tunakubali tumeshindwa, ubingwa tumeukosa mwaka huu, lakini tutajipanga. Nasisitiza, hatuna kitu cha kujifunza kwa Yanga. Hakuna kitu cha kujifunza kwa Yanga. Utajifunza kwa nani sasa? Kabla ya kujifunza kwa mtu anataka kujifunza, umuangalie yeye kajifunza nini basi.